Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inahusu familia ya Diamond Platnumz. Sasa kuna ujumbe mzito ambao baba mdogo Diamond Platnumz ambaye ni mume wa mama yake kwa sasa Uncle Shamte ameweza kushare kupitia Instagram page yake na ukaweza kuleta kama hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki ambao wanaizunguka familia hiyo. Kitu ambacho ameandika Uncle Shamte ni kama kuna jambo kubwa ambalo litaenda kutokea siku ya leo Madale, lakini kama ameliweka kwenye mtindo wa fumbo fumbo hivi, kwa sababu kama ambavyo nifahamu tumekuwa tukifahamishwa kwamba leo Madale kuna kitu kikubwa kitatokea ambapo ni nyumbani kwao na Diamond Platnumz. Na jana zilikuwa zile posta zinapostiwa kwamba tukutane Madale kesho. Diamond Platnumz aliposti, Mama Dangote aliposti. Sasa Uncle Shamte alianza jana kuposti kwamba ukoo utakutana Madale kesho, tutakuwa live kupitia Wasafi TV. Lakini siku ya leo kuna ujumbe mzito ambao Uncle Shamte ameuandika. Ameposti picha akiwa yeye, mke wake pamoja na mtoto wao, kijana wao mkubwa Diamond Platnumz, na kuandika, kuwa na roho nzuri au tabia nzuri ama kuishi kwa kujali utu hakulazimishwi na komenti za matusi, kejeli, kashfa wala lingine lolote linalofanana na hayo, bali ni utashi wa mtu ama tabia yake au maamuzi ya mtu husika. Kwangu mimi naamini wengi wenu bila kujua mtendalo au mnajua ila mnafanya kusudi, ukiamini ntaumia au ataumia my wife, mjue mmefeli big time. Tena mtu kama mimi ambaye nimeshika switch off au on, napaswa kuangaliwa kwa jicho lingine kabisa kwa mujibu wa cheo changu. Nina stashahada ya ubaya na uzuri. Ninachokiona mimi kwa jicho langu ni kuzidi kujenga chuki baina ya fulani na fulani, ila ukweli utabakia kuwa ukoo una wenyewe na desturi zake. Hakikisha huvunji mila na desturi. Laiti mngejua ukweli wa mambo, wengi wenu mtabakia midomo wazi. Mtabakia midomo wazi kweli. Kujua ukweli wote ni leo saa 6 kamili kupitia Wasafi TV Madale. Itaendelea posti ijayo. Akaishia pale, lakini posti ambayo itaendelea bado hajaweza kuiposti mpaka sasa hivi. Na anatuambia kwamba ili kujua ukweli inabidi tufuatilie. Bado hawajaanza matukio yao, na kwa mujibu wa Uncle Shamte anachomaanisha kwa mtu mzima ukikisoma alichokiandika na issue ambayo inaendelea kati ya Hamisa na Mama Diamond, na hisi hili jambo la Madale leo linaweza likawa linamhusu Hamisa, kwa sababu anasema kwamba kwangu mimi naamini wengi wenu bila kujua mtendalo au mnajua ila mnafanya kusudi, mkiamini nitaumia au ataumia mke wangu, mjue mmefeli. Yani ni big no, mmefeli kabisa. Ninachokiona mimi kwa jicho langu ni kuzidi kujenga chuki baina ya fulani na fulani, na ukoo utabakia kuwa una wenyewe na desturi zake. Posti ya Mama Dangote alituambia kuna mtu analazimisha ukoo, anahitaji kuingia katika ukoo wao na wao hawajaa ridhaa kumuingiza katika ukoo wao ambaye ni Hamisa. Alichokiandika Uncle Shamte kinaashiria kwamba wao kama ukoo wana mila na desturi zao katika ukoo wao. Yani huwezi tu mtu kama Hamisa ukalazimisha mtoto wako aingizwe pale nyumbani. Ndio tafsiri ambayo wajuzi wa mambo wameitafsiri. Kwa hiyo nahisi Diamond Platnumz atakuja kutufahamisha leo pale Madale kwamba labda ni kweli walipima DNA na Hamisa sijui nini, kwa sababu Uncle Shamte amesema tukiujua ukweli tutabaki midomo wazi, na lazima leo ukweli ujulikane. Kwa hiyo watu tunasubiri kujua kwa nini tutabaki midomo wazi, kumbe kuna siri kubwa ambayo inaonekana iko behind, hatuijui. Kwa hiyo jamani, mimi nimekuja tu kuwaalika tukae tusubiri, mkae mkao wa kula. Matukio yote utayapata kupitia YouTube channel yetu. Ni kitu gani kinaendelea kutoka pale Madale? Ni kweli ndo wanaenda kumuumbua Hamisa au hii caption ya Uncle Shamte ilikuwa inamaanisha nini? Wanataka kutoa mahari? Wana nini? Mimi nawe hatujui, lakini anasema ukoo una mila na desturi zake, na sisi tunayejua aliyekataliwa katika ukoo ni Hamisa. Sasa hizi mila na desturi zina nini? Na tunaambiwa tutabakia mdomo wazi. Mwenzangu, mi sijui, tukae mkao wa kula. Mi nipo kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea pale Madale. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, utapitwa na mengi. Bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukae wa kwanza kupata uo ukweli ambao utakuacha mdomo wazi. Naitwa Fatma, wakati mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.